Sizikwi Nayo.
Tamu sana hii.
Most definitely. Mambo vipi?
Mambo poa.
Alright, Nzula na Okumu hapo ni Radio Maisha.
Okay.
Ndani ya Sizikwi Nayo ujumbe wako tumeuona bro.
Yes.
Ya umesema kwamba wewe unahisi kwamba siku ya leo unataka kufunguka ndani ya Sizikwi Nayo.
Yeah.
Tell us your story bro.
Mi ni driver ya.
Yes.
Nilikuwa nimeajiriwa na one of
Mhm.
Hello.
wa hello
Ulikuwa umeajiriwa na?
matajiri.
Ulikuwa umeajiriwa na tajiri.
Ndio.
Alright,
So nilikuwa nambeba, anafanya na parastatal, nilikuwa nampeleka kazi asubuhi namregesha jioni.
Oh, tajiri mwenyewe alikuwa mwanamke mwanaume?
Mwanamme.
Alright.
Okay.
Yeah, like for 3 months.
Mhm.
Bro, unakatika katika kweli. Unasema kwamba tajiri ulikuwa unamchukua asubuhi, unamchukua tena jioni.
Ndio.
So what happened?
So after
After?
mwezi wa 9 ndio aliniajiri last year.
Alikuajiri last year September.
Ndio.
Alright,
So kufika mwezi wa tukielekea Disemba, mke wake akawa anaenda kwao.
Yeah.
Mm.
Yeah, which in
Huh?
nikapeleka mke wake kwao Nakuru.
O, wewe ukamwendesha mke wake mpaka kwao.
Ndio.
Ehe.
Alright.
So kufika Nakuru akaniambia, sasa juu hatuwezi lala nyumbani, wacha alipe hoteli.
Mm. Ah, bosi wa kike huyu.
Ndio.
Sasa bro, hebu zuia hapo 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 kidogo.
Ndio.
Mlikuwa mnaenda kwao mke wa boss wako.
Ndio.
Na ile safari ilikuwa mnaenda kulala ama mnarudi?
Ilifaa turudi sababu ilikuwa ya Nakuru to Nairobi ni mali karibu.
Yeah, like 3 hours hivi.
Yeah, 3 hours drive.
Sasa ulikuwa kwamba muende alafu murudi.
Yeah, turudi.
Alright, kitu gani kilifanyika mpaka mnaamua kwamba badala ya kurudi ama badala ya kulala nyumbani mtafute hoteli?
Alisema amechoka, she can't go back.
Okay?
Mm.
So na mimi sikuwa, nilikuwa nimeambia mke wangu narudi.
Wewe nyumbani umeambia mkeo kwamba unarudi.
Ndio.
Ehe.
So nikamwambia mimi enyewe nyumbani juu sababu nilikuwa sina mshahara, sijaacha kitu.
Yeah.
Mm.
So at least utanipatia kitu nitumie bibi, at least anunue food.
Mm, bibi ajipange.
Ndio.
Ehe.
Watoto wasilale njaa, wewe ukilala hotelini.
Ndio.
Very good. Ehe.
So akaniforwardia 2000 bob,
Mm.
nikatumia wife 1800, nikabaki na 200.
Yeah. Good husband.
So yeah, so akalipa hoteli, so akalipa room na akalipa room moja.
Akalipa room moja.
Ndio.
Bro, mwanzo ilikuwa ni saa ngapi? Ilikuwa ni majira ya saa ngapi hii yenye wife wa bosi anasema hawezi rudi Nairobi?
Ilikuwa around 7.
Ilikuwa saa 1 jioni.
Ndio.
Alright, sasa ameenda akalipa hoteli lakini akalipia room moja pekee.
Akalipia room moja, manake wajua mara mingi hawa wadosi ukiwabeba
Yeah.
Mm.
hoteli ambayo analala ni expensive.
Eh.
Tia pesa unaenda unajipanga.
Sasa wewe ulikuwa ulale wapi kakangu? Ulikuwa upewe hela ukalale nje?
Sasa hivyo ndivyo mimi nilikuwa nafikiria, hata nipa hela at least niende nitafute nyumba ya pesa kidogo nijisave vitu.
Mhm.
Yeye alale kwa hiyo yake ya kifahari.
Ehe.
Ndio.
Very good, eh?
So
Huh?
pesa sioni. So after kutoka kwa reception akaniambia hebu nichukulie bag kwa gari uniletee.
Mm.
Alikuwa tu na pochi tu za madem, handbag.
Ehe.
Yeah, kipochi kibegi kidogo hivi.
Ndio.
Mm.
All right.
So nikampelekea kwa room, akaniambia you can relax. Ni room nzuri tu kubwa, ina kiti like kama ka BNB hivi tu.
Mm.
Bonge bonge la room.
Ndio.
Ehe.
Akakwambia you can relax.
So hapo mi nikaona ameanza kubadilisha macho nini, ananiangalia like
Ah, macho yalikuwaje yani? Ameyafinya.
amelegeza macho yale vile
Ah.
Akaanza kulegea legea macho.
Mm.
alafu amevaa
Sikiza ndugu yangu.
Naam.
Ulipopeleka begi kwenye room, kwenye akili ulikuwa unajua labda utapewa hela uende ukatafute room nyingine mahali.
Naam. Sasa hapo nitapewa pesa niende Labda niende na gari ama niambie wacha gari hapa, naenda tafuta mahali pa kulala, utakuja asubuhi.
Sasa wewe ulipofika kwenye room ulimkuta hali yake ilikuwa vipi? Alikuwa amevaa vile mlikuwa katika safari ama tayari alikuwa amebadilisha nguo?
Alikuwa amevaa vile vile tu, manake ilikuwa
Ilikuwa?
nguo fupi, min dress hivi na high heels.
Mm. Mhm.
Yeah, so mi nikadhani tu ni bosi, labda heshima itabaki.
Yeah.
Yeah, so akaniambia yeye keti pale mwanzo, akaanza
Aka?
akaniuliza kama nimetumia mke chakula, nikamwambia nimewasota.
Mm.
Akaniambia,
Mm.
Aka?
Hii network leo.
akaniuliza kama familia,
Ndugu yangu una katika sana.
Network kidogo, akauliza kama familia umeisort.
nasema aliniuliza kama mke ako sawa,
Mm.
Yeah.
nikamwambia wako sawa, nimewasort out.
Mm.
Baada ya hiyo sasa akaanza kuniambia, unajua unakaa uko na etwaje six pack, umeunga.
Oh, we ni mtu wa gym gym bro.
Hey.
Nilikuwa napiga gym kitambo lakini niliacha.
Kwa hivyo mabicep nini na nini, kifua kimeunga vile.
Yeah.
So akaanza kukupa sifa.
Yeah, sasa hivyo ndivyo akaanza kuniambia vile mke wake mume wake amridhishi.
Sasa bosi wako hamridhishi, hampi vitu vizuri jamani.
Ndio. Yeah, so yeye kuwa amenimind sana.
Wakati akikwambia hivi bro, hali iko vipi pale chumbani?
Hey.
Bado amevaa ile minisketi ama ndo zishaanza kudondoka?
Mm. Ama amevaa lingerie.
Bado amevaa.
Oh, bado amevaa eh?
Yeah, bado amevaa.
Ni macho tu analegeza legeza.
Yeah.
Very good. Eh?
Amevaa lingerie.
So mi
Mhm.
naheshimu kwanza,
Eh?
Mm.
nikamwambia naheshimu mke wangu
Unaheshimu mke wako, ndoa idumu jamani.
na siwezi taka kumkosea.
Mhm.
So pale akaniambia haya ni mambo ya dunia tu, we are doing it just once.
Mara moja tu.
One touch.
Yeah. So hivyo nikamwambia tafadhali, haiwezi. Okay, if you want us to do this thing, give me time then.
Mm.
Mimi mwenyewe nitakushtua.
To think about it.
Yeah.
Very good, eh?
Mm.
Akaniambia
Mm.
Huh?
jaribu, nikamconvince kama mwanamume.
Ehe, akaingia box.
Nikamwambia yeah, let
Hello.
toka nikitoka sasa kwa hiyo room
Mm. Mm. Yeah.
kwa siavu hapa.
Kwa kifupi ni kwamba unasema ulimshawishi mpaka akakuruhusu kutoka kwa room.
Ndio.
Licha baada ya kuambia kwamba bosi wako ambao ni mume wake hamridhishi, amevutiwa na wewe.
Ndio.
Kwa hivyo ulimanage kumconvince kwamba sawa, lakini si leo.
Yeah, nilimwambia
Eh. Ha?
hata kama ni kurudi usiku
Eh.
Mm.
nitakuja, wewe nipe pesa niende. Ndio nasikia kichwa kinaniuma, mwili umechoka.
Eh.
Hata saizi hakuna kitu nitakachofanya. Akanipa shilingi 5,000, akaniambia niende nilale.
Mm.
So usiku nikapata text yake,
Yeah.
Mhm.
are you coming?
Mm.
Hapo wewe ulikuwa tayari umeenda ukatafuta room yako ya mtu wa kawaida, umejilaza.
Ndio, nimejilaza.
Akakuuliza kwamba jamani, vipi unakuja nikupakulie nini?
Are you coming?
Ha?
Aliniuliza hivyo,
Yeah, wewe ukamjibuje? Yes.
nikamwambia
Ha?
nikamconvince, nikamwambia kichwa kimezidi,
Mm.
Eh.
tuonane asubuhi.
Uh-huh.
Ilipofika asubuhi, mi nikamwendea nikamchukua,
Eh.
Mm.
hakuniongelesha kwa gari mpaka Nairobi.
Alikuwa amenuna.
Alikuwa amenuna.
Bro, mwanzo nikuulize, kisa kimetokea last year December eh?
We?
Ndio.
Wewe uko na miaka mingapi ndugu yangu?
Niko na 31.
Uko na 31.
Yes.
Na huyu mke wa bosi yeye ukimwona alikuwa na miaka mingapi vile? Ha?
Wakubwa zaidi ya 50.
Au zaidi ya miaka 50.
Ah, huyu ni mtu mzima jamani.
Yeah.
Huyu anakata anaweza kuwa madha huyu.
Yeah, wewe ni mamangu hata zaidi ya mamangu.
Ah,
Ako na zaidi ya miaka 50.
six pack jamani ilimmaliza jamani.
Yeah.
Na hivyo hivyo bado alikuwa naona tu ni vizuri mfanye promulgation
Of the constitution.
of the constitution.
Yeah.
Sasa wewe ulimkataa kwa sababu ni jimama ama ulikataa kwa sababu ulikuwa unalinda, wewe unaheshimu ndoa yako? Yaani kitu gani kilikufanya ukakataa ile ofa?
The first thing, nilipoingia kwa ndoa nilikuwa nimefanya raha zote nimemaliza.
Yeah. Ulikuwa umeupiga mwingi.
Ndio.
Very good, eh?
So nasema no, I'm ready to settle.
Yeah.
Na napenda mke wangu kwa sababu I'm very sure hanichezi, I can do such a thing.
My goodness. Unafaa ujengewe sanamu wewe.
Yeah.
So ulikataa kwa sababu wewe unaheshimu ndoa yako.
Yeah. Ha?
Ulikataa kwa sababu unaheshimu ndoa yako.
Ndio.
Sasa safari ya kutoka huko mpaka Nairobi hakuna kuongeleshana kwa gari.
Yeah, hata kukaa mbele alikaa nyuma.
Ah, hey.
Hapo kulichemka.
Yeah.
Alikaa back left. Hey.
Alright, baada ya kufika Nairobi?
So mi nikampeleka kwake, nikaenda kwangu.
Yeah.
The following day nikaenda huko nikifanya fanya mambo juu mostly nilikuwa naenda huko tu kuosha magari nini nini.
Yeah.
Akaniita kwa nyumba.
Akakuita tena kwa nyumba yake sasa.
Ndio.
Alright.
Mume alikuwa ametoka kidogo na mtoto.
Yeah.
So nikaingia nikamuuliza nini, yani yeye anasema oh, I want you to check on this, sijui nini, mara sink, mara bulb, mara hata hakuna kitu ambacho naangalia.
Anakuitia tu kazi ambazo zieleweki.
Yeah, alafu amevaa ile sleeping dress kale ka, unaona?
Inaitwa lingerie.
Yeah, kulala peke yake.
Eish.
Mesema Mlima Kenya unauona vizuri.
Hey.
Yeah.
Na Sagana pia unaiona.
Eona, japo iko na magugu magugu kwa sababu ya umri.
Jamani.
Yeah.
Ehe.
So mi nikasema kwa akili yangu I can't do that.
Yes.
Heri sasa hapa kazi ipotee, heri nilale njaa.
Yeah, umeamua heri ulale njaa ulinde ndoa yako.
Ndio kweli.
So pale ndani alikuita akakwambia jui ni alikuambia nini haswa?
Alikuwa ananiambia mambo ya kuangalia ni kama repair, sijui bulb, sijui nini, sijui sink.
Sasa umekuwa fundi wa sink, eh?
Sasa nimekuwa kutoka kwa udereva nimekuwa fundi tena wa sink.
Mwisho ungekuwa wa mbao jamani.
Kwa hivyo ni kifupi ni kwamba ulikataa.
So nilikataa.
Na bosi wako labda hakukuuliza kwamba mbona mlilala badala ya kurudi?
Hakuniuliza, unajua hiyo si kazi yangu, hiyo angeuliza tu mke wake.
Yeah, sure.
Ndio mimi kazi yangu ni kuwapeleka kuwaregesha.
Kweli?
Na hii kazi baada ya hivi visa vyote kufanyika uliendelea kukaa kazini ama kulikuwaje?
Hapana, sasa baada ya mimi kukataa, aliambia bwana yake nataka kumrape hiyo siku ambayo
Yeah.
Ah!
nilikuwa hapo kwa nyumba.
Haya.
Alikuripoti kwamba ulikuwa unakusudia kumbaka.
Ndio.
My goodness. So boss akafanyaje?
We?
Boss akaita wale pale estate ambayo wanaishi, kuna community patrol.
Yeah. Yeah.
Akawaita wale wazee, wakaniketisha chini, wakaniambia hiyo ni baada ya kuchapwa, eh?
Yeah. Yeah.
Ulichapwa? Ulichapwa na nani?
Nilichapwa
Ulichapwa na nani sasa?
na wale jamaa wale wa community patrol wale.
My goodness.
Baada ya mke kuripoti kwa mume wake unataka kumbaka, alafu mume akaita wale community patrols wakaja wakakuchapa.
Ndio.
Baada ya kukuchapa wakakuketisha chini.
Wakaniketisha chini.
Aha.
So kile ambacho nilifanya, niliwafungulia simu yangu.
Aha.
Nikawaambia kati ya mimi na huyu mama nani alikuwa anataka mwingine?
Nani mbakaji?
Ndio hiyo simu, angalieni messages.
Aha.
Angalieni incoming calls na outgoing calls.
Exactly.
So walivyoangalia hivyo wakauliza mama, na sasa kulikuwa na ndugu ya mama mmoja amekuja, manake anaishi karibu.
Yeah. Aha.
Akamuuliza, ni wewe ulikuwa una text na hii si namba yako? Akasema ni yangu.
Yeah.
Mbona ufanye hivyo? Akasema mimi nimempenda huyu kijana.
Ah!
Kwisha.
Hey.
Mbele ya mume wake.
Mbele ya mume wake.
Mbele ya mume wake.
Yeah.
My goodness.
My goodness. Aha.
So mi nikaambia bosi wangu, hata kama nimechapwa, ndio ulinisaidia wakati tulikuwa tunalala njaa ukanipatia kazi, lakini hapa nimedhulumiwa.
Kweli.
So nilichokifanya, niliambia bibi ya boss, nikamwambia mimi nilikwambia from the word go naheshimu ndoa yangu Na siwezi msaliti mke wangu hata liweje,
Mm.
Yeah.
Mm.
wacha twende tulale njaa.
Mm.
So boss akaniambia nao, wewe pia kazi yako imeisha, hata pesa hakunilipa.
Mm.
Yeah.
Mm.
Nikatoka hivyo hivyo, nikatoka nikakosa, tulifungiwa nyumba kitambo, saa hizi tunafanya kwa marafiki for now.
My goodness.
Oh.
Na lakini kwa sasa hivi kuna kazi umepata, right?
Yeah. Yani squad tu, tuseme mtu anakuitia dakika umpeleke kama sasa
Mm.
saizi niko sehemu za Nyeri.
Yeah.
Unapeleka tu mtu mahali, ukirudi anakulipa 500, utafanya sababu hauna.
Okay, nikuulize baba,
Mke wangu yuko pregnant, unaona?
kwa sababu kulingana na stori yako unakaa mtu mwaminifu, eh? Na mtu mwenye maadili yake.
Yeah, so mke wangu yuko pregnant saizi.
Ungetaka kazi gani? Kazi ya udereva?
Ya, mimi ni dereva lakini nimesomea Bilight, gari ndogo.
Ah.
Yeah, so naweza kuwa tu personal driver wa mtu ama mtu labda kumpelekea watoto shule hivyo.
Okay.
Labda mtu akikupa taxi ufanye taxi, unaweza fanya pia mambo ya taxi.
Yeah, unaweza fanya.
Ndio, lakini sina hizo app za Bolt nini hiyo.
Lakini sasa mtu akikupa kazi,
Lakini mtu akikupa kazi si unaweza fanya?
Kazi naweza fanya.
Aya, sasa wacha msikilizaji anasikiliza sasa hivi na nadhani kuna watu ambao labda wangetamani kukupa ajira hata kama si ya udereva, labda nyingine.
asante.
Kwa hivyo wewe sikiliza kipindi, sikiliza maoni, alafu kama kuna mtu amependekeza kwamba anaweza kukupatia ajira,
Ndio.
Tuko na namba yako
tuko na namba yako, tutakutafuta. Lakini tunakushukuru sana kwa kuwa na moyo wa uadilifu,
Sawa sawa.
na umwaminifu.
endelea hivyo hivyo.
Ndio.
Bro, Mungu aibariki ndoa yako. Ndoa ni taasisi na ulichukua hatua ya kuheshimu taasisi.
Kweli
Kabisa, asante sana bro.
Kwa hivyo pia inshallah tunakuombea Mwenyezi Mungu akufungue milango zaidi na baraka iweze kuamulika katika ndoa yako na mkeo, bro. All the best.
Asante bro.
In case of anything, we have your number, we'll get back to you.
Thank you so much.
Msikilizaji mmoja ambaye amesema kwamba anaweza akampa kazi nzuri.
ameguswa jamani.
Ameguswa na story ya huyu bwana. Kwa hivyo wacha tumtafute kwenye ya simu tuweze kusikia kama anaweza akamsaidia vipi huyu bwana.
Mm.
Yes, hello.
Hello,
Mambo vipi?
mambo shwari.
Mambo shwari, sio?
Yes.
NzulaNaOkumu hapo ndani ya Radio Maisha.
Okay, nawasikiza.
Unatusikiza, right? Ujumbe wako tumeona ndani ya SizikwiNayo kwa siku leo kutokana na story ya ndugu yetu ambayo tumezungumza naye. Na kama binadamu aliye na utu umesema kwamba story yake imekugusa.
Ukweli.
Na unasema kwamba unaweza ukamsaidia labda kupata kazi ya udereva.
Kweli.
Hebu tuambie kifupi tu kazi ya udereva labda atahitajika kuwa na nini na nini na nini.
Ah, okay, mimi ni mkazi wa jiji la Nairobi
Yeah.
Mhm.
na ningelipenda haswa afanye jiji la Nairobi.
Mm.
Niko na gari ambayo anaweza fanya kama taxi na imerejistiwa kwa Bolt na Uber.
Mm.
Yeah.
Mhm.
Yeah, so requirements maybe akuwe na hiyo police clearance certificate ama inaitwa good conduct,
Yeah.
Mhm.
alafu original ID, alafu PSV from NTSA
Yeah.
Mhm.
na ako free kufanya kazi bila kusumbuliwa na mtu yeyote.
Wow. Yaani umejitolea tu. Ni nini hasa ambacho kimekugusa kutokana na huyu kijana mpaka ukaamua wacha ujitolee kumsaidia ama kumpa ajira?
Amekuwa mkweli haswa kwa familia yake
Yeah, true.
Mm.
na ameheshimu familia yake, na hilo ndio naona na tukifanya pamoja labda kazi hapo mbeleni, anaweza kuwa mtu muungwana na anaweza tuweza tukaenda mbali naye.
Mm.
Anaweza akawa mtu mwaminifu.
Mwaminifu.
Ukweli kabisa ya.
Jamani, ubarikiwe ndugu yetu. Tutazungumza na huyu kijana alafu tutaona vile tutawaunganisha nyinyi wawili aweze kupata ajira, asaidike yeye na familia yake.
Nashukuru sana kwa kusaidia pia wewe.
Shukrani sana brother, Mwenyezi Mungu na wewe pia Mwenyezi Mungu akubariki kwa sababu akuzidishie.
Akuzidishie jamani, ziongezeke kweli.
Si kila moja ako na roho kama hiyo ndugu yangu.
Nashukuru.
Asante sana. Thank you sir.
And you know that's the reason why we do this show, man.
Most definitely, you know,
That's the reason why we do Maisha Jioni. If we can change even the life of one single person a week or even a month.
person.
Mimi hata nasikia kulia, by the way.
Don't cry, baby.
Eh?
I know you. I know you can.
Yani
I know you can shed tears of joy.
nasikia nimeboil.
You know, I know you have some tears of joy, baby, and they always linger around your eyes. And I know, you know, tears of joy, baby.
You know, if we can transform the life of just one person, that is enough.
One person, yeah. I know.